Ana ugonjwa wa asthma kwa jina la Yesu. Uchawi ulioachiliwa, wewe joka uliyevaa mwili, ondoka, ondoka, chimbuye ndani yake, bye bye, kwa jina la Yesu.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada wa Jibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678429429 na 0692370805. Utahudumiwa kwa saa 24.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika kipindi kizuri cha saa ya kufunguliwa kwako. Naitwa Dr. Olivia, lakini leo asubuhi ya leo ninayo mada nzuri sana kwa ajili yako. Ni mwezi wa 9 ambao imempendeza Mungu sisi kufika katika studio hizi kuzungumza na wewe. Asubuhi ya leo nataka kusema na wewe umuhimu wa wewe kumcha Mungu. Kumcha Mungu ni nini? Kumcha Mungu ni kuyatenda yale yote ambayo yanampendeza Mungu, ikiwemo kumtii, kumpenda, kumsikiliza, kumheshimu na hata kumtumikia. Na ujumbe wangu asubuhi ya leo, kwa wewe ambaye unanisikiliza, nataka ni kuombee neema ya wewe kuweza kumcha Mungu. Je, unapomcha Mungu utapata faida gani? Unapomcha Mungu kuna ulinzi. Unapomcha Mungu kuna kupata maarifa kutoka kwa Mungu. Wako watu katika Biblia hii ambao walimpenda Mungu, walimcha Mungu na walipokea ulinzi, walishinda majaribu na mateso yao. Tunaye baba yetu Ibrahim, tunaye Daudi, tunaye Musa na tunaye Shadrach, Meshach na Abednego. Katika kumcha Mungu kuna kulindwa na Mungu, kuna kushindiwa majaribu. Biblia inasema katika Zaburi ya 34 na ule mstari wa 7, anasema malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumaini. Mcheni Bwana enyi watakatifu wake. Yaani wamchao hawatahitaji kitu. Kumbe unapochagua kumtii Mungu, kukaa upande wa Mungu, kuukataa uovu, kuna ahadi kubwa ambayo ameahidi, ikiwemo ya kwamba hautohitaji kitu chochote. Tupo katika ulimwengu wa watu kuacha watu wengine, kuwategemea wanadamu, kutegemea kazi zao, kutegemea biashara zao, kutegemea nguvu za giza. Mtu anayemcha Mungu anapata faida ya kwanza ya kulindwa na huyo Mungu. Biblia inasema kwenye Mithali 14 mstari ule wa 27, kumcha Bwana ni chemchemu ya uzima, ili kuepukana na tanzi ya mauti. Kuna mauti nyingi ambayo inaendelea katika ulimwengu huu kwa sababu moja tu ya watu kupuuzia kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, ya kuona ya kwamba uwepo wao hapa ulimwenguni si kwamba ni kikao wao walikaa na mtu fulani ili wawepo, lakini uwepo wetu hapa ulimwenguni liko kusudi, na kusudi la kwanza ni kumpendeza Mungu, kuwapenda watu, kuwavumilia katika dhiki zao, na sisi tuweze kupata ahadi ya uzima wa milele. Pia katika kumcha Mungu unafungua mlango wa maarifa. We ambaye unanitazama, umekutana na maarifa mengi katika ulimwengu huu. Asubuhi ya leo ujumbe wangu kwako, kadri unavyokazana kumpenda Mungu, kumtii Mungu, kuukataa uovu, kuwapenda watu wengine, Mungu ataachilia maarifa ije kwako. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Mithali, Mithali 1:7 anasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Maarifa unayoipata ya dunia kuna wakati itakusaidia, lakini kuna wakati unapopata maarifa katika neno la Mungu unapata kibali machoni pa Mungu, na ujinga, upumbavu, uzembe na hali ya kudharaulika inakuacha. Asubuhi ya leo ujumbe wangu kwako ni kwamba unapokazana kumcha Mungu atakuokoa na mitego yote ambayo adui anaitega katika maisha haya. Adui amekuwa akitega mitego ya magonjwa, mitego ya uharibifu wa kila namna, lakini unapoyatoa maisha yako, ukajinyima, ukakataa ulimwengu, ukakataa anasa za ulimwengu huu, ukamcha Mungu, utaona baraka si tu kwako, hata kwa kizazi chako. Maarifa ya kimungu hauwezi kupewa na wanadamu. Unapomcha Mungu, kunyenyekea na kumpenda zaidi, anaruhusu maarifa ikufikie wewe. Asubuhi ya leo ninataka nikukumbushe habari za Daniel, Meshaki na Abednego. Walipoitwa na mfalme, walichagua fungu la kumcha Mungu kuliko kujifurahisha na vyakula vya kifalme. Haleluya. Leo nilitaka kusema na wewe kidogo kwa habari ya umuhimu wa wewe kumcha Mungu. Hebu anza kumcha Mungu uweze kupata amani. Anza kumcha Mungu uweze kumpendeza yeye. Aruhusu maarifa ikujilie, aruhusu amani, aruhusu uponyaji, aruhusu breakthrough katika kila eneo. Asubuhi ya leo ujumbe wangu kwako ulikuwa ni ebu njoo uonje jinsi Bwana alivyo mwema. Ebu njoo uonje jinsi yule mtu anayekaa kwa kumcha Mungu na kumtumaini anavyoshinda katika kila jaribu. Nataka niombe na wewe ambaye unasema nimekaa kwenye masuala na mambo ya dunia na waganga na mambo mengi, nimezungukwa na kazi nyingi, nahitaji neema ya kumcha Mungu. Kwa sababu kumcha Mungu ni kazi. Kumcha Mungu ni kitu cha muhimu katika maisha ya mtu ambaye ananitazama asubuhi ya leo. Acha niombe na wewe upate ufunuo, upate maarifa katika neno lake. Mungu akutumie watu watakao kuvuta kwa Mungu, uweze kumpendeza, uweze kuacha uovu na kuukataa. Baba Mungu, nakushukuru kwa muujiza wewe uliyenisaidia nikaweza kukucha wewe. Natamka amani na urejesho na maarifa na uzima na ulinzi juu ya mtu huyu ambaye amesikia ujumbe huu. Asante kwa sababu kuanzia sasa watakucha wewe. Natamka amani ndani ya moyo wako. Pokea neema na kibali cha kumcha Mungu, kumpenda na kuacha uovu. Katika jina la Yesu, shalom.
Ana ugonjwa wa asthma kwa jina la Yesu. Uchawi ulioachiliwa, wewe joka uliyevaa mwili, ondoka, ondoka, chimbuye ndani yake, bye bye, kwa jina la Yesu.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada wa Jibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako. Una Swali, piga simu namba 0678-429429 na 0692-370805. Utahudumiwa kwa saa 24.